Kuwa so sana ndo chanzo cha kutodonkeyo. Kazi ni ngumu na sitosha mshahara tu. Mimi na fimbo za kutosha, eti mradi mzigo we, eti bora punda hafi lakini mzigo fike wali nifunga miguu ili sirushe mateke. Mimi nadhani wewe soma shughuli ya Mr. Donke Dajoke. Kaza mwanangu sibweteke, fuongeza makeke, meki mane mane ili baadaye uje cheke. Sio bweteke baadaye waje kucheke uelewa. Wenye shida tuko wengi na usizani uko pweke, weki kubwa mombe godi matatizo ya epuke. Haya maisha si ya nyanya kusema kucheza kukere. Mkumbuke Mungu si tu mkumbuke. Niko resi mimi mwepesi zaidi ya ufo, mimi na peni zaidi ya kifo, mimi ni mkali zaidi ya bifo, mimi na genza loser. Ndio. Nazidi kimbiza kinyama, mwendo pera pera, yani buti nafungwa kamba. Nazama 40 ndani so jeshi la moja katika mia, siulize kikuvamia, situmezipata tumezikaria, risasi pata rupia sina kwala tuatatamia, si tumezipata tumezikaria. Yo, Yesu, gazabu nazopita mtoto kiume maisha haya. Napenda tazarika we jitume usone haya. Mimi ni mtoto wa kiume ambaye najituma, matunda yangu yapo cheki ninavyoyachuma. Sasa ruti Mabula, kauli mbiu inaaminisha wewe ngizi hata mi ho sipopiganisha istafika na jua. Muulize Nyashinski, Kenya nishakisanua. Hii ni no retire, hii ni no retreat, kamwe aina kusalenda. Meshima kwa shabiki nitafika na kwenda. Bureau didi change na kuja kuchange dola, usipojangalia we na bastola. Kipaji chochote ukitumia unaweza tesa, ukijiaminia kesho unaweza kuwa tabaresa. Rafiki wa karibu anakuambia misha zivume ili upate aibu. Ni kujituma mtoto kiume, kiwa mwanaume lazima ujitume katika kutafuta, usiogope kufa kiume. Kiwa mwanaume lazima ujitume katika kutafuta, usiogope kufa kiume. Nimepoteza uaminifu kwa baba na mama, sababu ya madawa yameshanandama. Marafiki wenye michongo wote washanikimbia, wataki kuniona wala kunisikia. Nishapigiwa mpaka makelele mwizi kwa sababu ya losto nanua jinsi. Napopita tu mtani wananichungulia, naiba jiko, mwiko ama sufuria. Hivi baadaye watoto wangu watalisi nini? Ndala pensi wiki ya tatu zatoka mwilini. Sitaki mswaki, sitaki dasta, nisha data kwenye ngada. Maisha nzuri nimekimbia nyumbani, nitakuwa paka wa mtahani, paka kuku na visi. Wateja usije ukavuta ngada ukaanua vya ni bora utafute chada ujichanganye na watu, ni bora kae macho kitafute hiyo amani. Watu wengine waibi watakugeuza kipofu ama ugeuke kiziwi.
Tukae, kaa hapa, simama hapa. Aha, dogo mambo vipi?
Poa.
Ah, una umri gani dogo?
Miaka 15 sasa hivi nimekamilika.
Aha, safi. Hata hivyo vipaji vinaanzia chini. Dogo, unafahamika kwa jina gani? Geukia mbele huku.
Mimi nafahamika kwa jina wananiita Mvuju Boy. Hapo blaza anajua mimi mdogo wake na nyani.
Abudu. Ah, wewe mdogo wake Nyandu Tozi.
Ndio.
Aha, okay, safi. E bwana dogo, safi, kazi yako tumeona, watu wamekukubali. Sawa sawa.
Ndio.
Ehe, kikubwa tu endelea kufanya mazoezi, nafasi ndio zao hizi. Kwa hiyo unaweza kutobokea hapa. Kipi unakitamani sana kwenye mziki?
Mimi nachotamani tu kwenye muziki niwe bora tu.
Ndio. Uwe bora. Au yani uwe star, si ndivyo hivyo?
Ndio. Ndio, ndio.
Okay dogo, kuanzia hapa hadi siku zitakazo kuja kuendelea utakuja kuwa star. Umeshafanya kurekodi popote?
Hapana.
Una ngoma yako ambayo imekamilika tukiachana na freestyle?
Ipo.
Ipo? Okay, wiki ijayo tunaiomba ije ili tuipush kwenye digital platform za kwetu, sawa?
Ndio.
Aha, okay, asante. E bwana, vipaji vinaanzia udogoni hadi ukubwani. Kwa hiyo wewe unaitazama hapa na una kipaji au una sehemu au una mahali pa kuja kuonyeshea kipaji chako, njoo hapa mlango moja, nafasi iko wazi, onyesha kipaji chako. Lakini pia wewe unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii au unatamani kupost, kucomment chochote kile, yani kutoa maoni. Aha, ingia kwenye akaunti zetu za YouTube, andika Sweet Smile TV, itakuja pale, utabonyeza subscribe, utabonyeza alama ya kengele, utalike, lakini pia utadondosha komenti yako pale na sitakuja kuruka nayo hewani. E bwana, usisahau mchongo mzima unasimamiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, si mwingine namzungumzia Mheshimiwa Stanislaus Mabula.